Sasa tugeukie taarifa nyingine. Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Ukraine Volodymr Zelensky hivi sasa wanafanya mkutano katika ikulu ya White House ambako wanajadiliana kuhusu njia za kumaliza vita kati ya Ukraine na Urusi. Trump amemwambia Zelensky awe na shukrani na anamshutumu pia kwa kuleta hatari ya vita vya tatu vya dunia. Zelensky naye anasema Putin hafai kuhurumiwa, ila Trump anasema itabidi Kiev ilegeze msimamo katika mambo kadhaa ili kufanya makubaliano ya amani na Urusi. Hatua hii inajiri baada ya ziara ya viongozi kadhaa kutoka bara Europa mjini Washington. Kwanza ilikuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, akafuata waziri mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer jana Alhamis, na sasa Rais Volodymr Zelensky wa Ukraine anakutana na Rais Donald Trump. Zelensky na Trump pia wanatarajiwa kutia saini makubaliano ambayo yataipa Marekani fursa ya kupata madini ya Ukraine, na pia watajadili jinsi ya kumaliza mzozo ambao umetokota tangu Urusi kuivamia Ukraine. Rais Zelensky anasema ana matumaini ya kupata hakikisho la usalama kutoka kwa Marekani kama kigezo kikuu katika makubaliano yoyote ya amani. Kabla ya mkutano huu, Rais Trump alisema kwamba anamheshimu sana Bwana Zelensky licha ya hapo awali kumtaja kama dikteta kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo nini kimemfanya kubadili mtazamo wake? Huyo hapa mwandishi mwandamizi wa Marekani Kaskazini Gary O'Donoghue.
Donald Trump does this.
Donald Trump hufanya hivyo. Huwa anabadilisha badilisha maoni sana. Huwezi kujua kabisa mtazamo wake halisi upo wapi. Hii huwa inawachanganya watu. Nadhani hiyo ni mbinu yake. Anaona hiyo kama njia ya kupanga mambo kwa manufaa yake mwenyewe. Huwa anaonekana kusema ukweli wakati anapokuwa chumbani na watu, anakuwa mzuri sana kwao, lakini anapozungumza katika mitandao ya kijamii ndipo anapoonekana kuvuruga mambo.
Social media platforms that he really lays into them.
Sasa wakati Zelensky akikutana na Trump huko Washington, je, hali ikoje nchini Ukraine? James Waterhouse yupo mjini Kiev.
There is a rallying around
Kumekuwa na aina fulani hivi ya kumuunga mkono Rais Zelensky baada ya mashambulizi ya maneno kutoka Washington yaliyomlenga katika wiki mbili zilizopita.
the attacks from Washington aimed at him over the past fortnight. There is a real opposition MPs that the country is being
Kuna hisia haswa miongoni mwa wabunge wa upinzani kwamba nchi inashambuliwa na kuadhibiwa kwa kuvamiwa na Urusi.
for being invaded by Russia.
Na ingawa ilitarajiwa kwamba Donald Trump katika muhula wake wa pili asingekuwa na huruma kubwa kwa Ukraine, ni watu wachache ambao wangetarajia hali iwe kama ilivyo sasa.
While it was that it would be the way it is.
Sasa katika mjadala wetu wa wiki hii leo tunaangazia mzozo huu wa Urusi na Ukraine ambao kando na kuathiri uchumi wa bara Europa tangu kuanza kwake miaka mitatu iliyopita, athari zake pia zimeshuhudiwa hapa barani Afrika. Na ili kuchanganua hili kwa kina, sasa naungana moja kwa moja na Beatrice Kimaro, ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, yupo Moshi, Tanzania, na hapa katika studio zetu Nairobi ni naye Eliud Kibii. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia na pia mwanahabari. Nianze na wewe Kibii. Kwa ujumla, miaka mitatu ya vita kati ya Urusi na Ukraine, athari yake imekuwaje kote duniani?
Asante sana. Athari kwanza imekuwa ni maafa ambayo imefanyika Ukraine kwenyewe. Pia tunajua kwamba Urusi imechukua pande za Ukraine pale pande ya the east of Ukraine, na pia kwa Kiafrika kuna wale tunanunua ngano na mahindi kutoka nchi ya Ukraine na pia Urusi, na hayo imekuwa na tashwishi kuleta hizo bidhaa huko Afrika.
Bila shaka hizo bidhaa imekuwa ngumu.
Yeah.
Beatrice Kimaro, kwa mtizamo wako, mataifa ya bara Afrika yameathirika vipi kiuchumi kwa miaka hii mitatu ambayo mapigano haya yamekuwa yakiendelea?
Kiuchumi athari ni kubwa sana kama ambavyo mwenzangu amekwisha kueleza hapo studio, kwa sababu tumeshuhudia nchi nyingi za Afrika zikikumbwa na tatizo la mfumuko wa bei, ambalo tatizo hili halijakumba tu mataifa ya Afrika, lakini pia yamekumba mataifa mengine ya duniani kote. Lakini tumeshuhudia pia kukiwa na changamoto kubwa ya tatizo kubwa la chakula kwa maana ya njaa, na hii imethibitishwa na Shirika la Chakula Duniani ikidhihirisha kwamba zaidi ya watu au Afrika milioni 346 wamekabiliwa na tatizo la njaa ilipofika mwishoni mwa mwaka 2023. Lakini pia tumeshuhudia ongezeko la bei kama nilivyosema, kwa maana ya mfumuko wa bei ambapo imetokana na gharama hizi za nishati ambayo inazalishwa kule Urusi pamoja na vyakula ambavyo vimetokana na vita inayoendelea kule nchini Urusi pamoja na Ukraine.
Naam.
Kwa hiyo changamoto hizi zimeathiri sana, sio tu katika eneo la kiuchumi, pia hata katika eneo la kijamii pamoja na masuala mengine ya kibinadamu.
Bila shaka. Sasa katika juhudi za kujaribu kumaliza vita hivi Kibii, tumemwona Rais Donald Trump akisema kwamba ana mpango wa kuweza kufanikisha, lakini kwanza anataka kutia saini mkataba wa kuweza kupata madini kutoka Ukraine. Nchi zingine za Europa zimekuwa zikisema wao wanataka tu kuisaidia Ukraine. Je, mpango wake huu Donald Trump unaweza ukafaulu?
Kwanza Trump alikuwa amesema ataweza kumaliza hizi vita namo tu angechukua uongozi wa Amerika, lakini kwa uhusiano wa nchi kuna kile tunasema national interest, ile kujipenda. Na hivyo ndivyo ukiangalia kwanza hii madini anataka ni takriban bilioni 500. Na ile support ama ile usaidizi ambayo Amerika imepatia Ukraine ni takriban bilioni 350. Kwa hivyo unaona kuna hesabu zake.
Amepiga hesabu zake vizuri.
So kwa hivyo kwa maoni yangu ni kuwa hakuna cha bure. Kwa hivyo vile ambavyo wametumia pesa zao kusaidia Urusi, pia lazima Amerika ipate namna hiyo. La pili ni hizi madini ambazo Amerika inataka, pia inataka kuzuia ama kutengeneza the critical minerals. Kwa hivyo na hizi ni madini ambazo zinatumika kiteknolojia na kutengeneza vitu vya za kijeshi. Kwa hivyo I think kwa upana ni kuangalia kwamba kuna national interest ambazo Amerika inaangalia, na pia wale EU wanasema hatutaki, sidhani ni wa kweli. Sidhani ni wa kweli.
Kuna kitu labda wanaficha.
Ndio.
Beatrice Kimaro, kila wakati ambapo kuna vita ama hali kama hizi, kila mtu anaangalia faida zake. Sasa tuangalie kidogo mkataba huu wa madini ambao Marekani inaonekana unaosukuma, utakuwa na mchango gani kwa uchumi wa taifa la Marekani?
Kwa taifa la Marekani, kama alivyosema, ikumbuke kwamba Ukraine ina madini ambayo ni yanapatikana nchini Ukraine pamoja na mataifa machache sana duniani. Ukiangalia mfano hayo madini kama graphite, ambapo Ukraine inamiliki zaidi ya tani milioni 19. Lakini yako madini kama hayo ya titanium ambayo yanatumika kwenye kutengeneza ndege, lakini yana madini kama lithium ambayo yanatumika kwenye kutengeneza betri za magari ya umeme, ambapo kwenye nyakati kama hizi ambapo dunia nzima iko kwenye kutengeneza hewa safi, kuondokana na hewa ukaa, madini kama haya yana thamani kubwa sana. Lakini kwa upande wa Marekani itaweza kusaidika sana kiuchumi kwa sababu itawasaidia kuondokana na utegemezi wa kutegemea China kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba Marekani itaweza kupata madini adimu moja kwa moja kutoka Ukraine, ambapo yataweza nao kucompete na taifa la China, kwa sababu duniani inaonekana kwenye soko la dunia China anamiliki soko hilo kwa zaidi ya 70%.
Naam.
Na China ni mrasimu mkubwa wa Marekani kiuchumi. Kwa hiyo kiuchumi itaweza kumsaidia huyu, lakini pia wataweza kunufaika kwenye sekta mbalimbali kama sekta ya teknolojia, lakini pia kupata nishati mbadala kama ambavyo tumekwisha kueleza hapo awali.
Naam.